Kwa majina naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi Zablon Mhuma, ni kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kagera. Ndugu waandishi wa habari na wananchi wote ambao mnanisikiliza wa mkoa wa Kagera, hapa sehemu niliyopo hapa ni ufukwe wa Ziwa Victoria, maeneo ya Gymkhana ambao ni karibu na Bukoba Club. Eneo hili ni eneo zuri, ni eneo maarufu sana. Watu huwaga wanakuja kwa ajili ya kupumzika, kupunga hewa nzuri ambayo inatoka kutokana na mwambao huu mzuri sana wa Ziwa Victoria. Ndugu wananchi, eneo hili kwa sasa kama mnavyoona upepo sasa hivi ni mkali sana na ziwa lina mawimbi makubwa. Kwa maana hiyo, kama mimi kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kagera, napenda sana kuwaasa wale wote ambao walikuwa wanatumia eneo hili kwa ajili ya kuja kupumzika, baadhi wengine kuogelea, kuingia ndani ya ziwa na kuogelea kwa kipindi hiki, na waasa wasitumie eneo hili kwa sababu hali ya hewa sio nzuri, upepo ni mkali na mawimbi ni makubwa sana. Hii ambayo kama mtu ataendelea kuja hapa inaweza kasababisha kwa yeye kupoteza maisha au kupata madhara makubwa. Ndugu wananchi, labda nitoe tu mfano, ilikuwa tarehe 9 mwezi wa 7 huu tulipoteza kijana hapa, alikuja kuogelea na mawimbi yalikuwa makubwa na akashindwa kujimudu, hatimaye akapoteza maisha. Tulikuja kuokoa, tayari alikuwa ameshafariki. Kwa maana hiyo nasisitiza tena, ili eneo kwa sasa hivi bado sio zuri, upepo sasa hivi ni mkubwa sana kipindi hiki cha kiangazi na mawimbi ni makali sana kama jinsi mnavyoona, ili ziwa sasa hivi sio salama kwa watu kuja kupumzika hapa au watu kuingia na kufanya shughuli zao za kuogelea huko. Tukiachana na watu wanaokuingia na kuogelea hapa kwa mkoa wa Kagera na sehemu zote ambazo kuna fukwe ambao ni mwambao ili ziwa Victoria, sasa hivi hali ya hewa sio nzuri, upepo ni mkali, na wasa wale wanaotumia vyombo vya usafiri wawe makini, ambao ni lazima kuingia kule wawe makini, lakini wale ambao sio lazima kwa sasa hivi wanajishughulisha mambo ya uvuvi na shauri wasimame kwanza hadi hali ya hewa ikiwa salama. Na wale ambao ni lazima watumie vyombo hivyo katika labda kusafirisha wagonjwa, kusafirisha watu, wawe makini, wawe na vifaa wawe na life buoys kwa ajili ya usalama, ili hata kama ikitokea dharura ili waweze kuokolewa kwa usalama na ili wasiathirike zaidi. Nashukuru sana.
Nimefahamika kwa muda mrefu kama Beach Boy. Shughuli zangu ni za kufundisha watu kuogelea sambamba na masuala ya uokoaji watu majini. Kutokana na upepo unaovuma kuanzia mwezi wa 6 mpaka kwa hivi sasa, upepo unaendelea kuvuma kwa kasi, lakini eneo hili limekuwa na matukio ya mara kwa mara kujirudia ya watu kupoteza maisha. Hali hiyo imetokana na watu wengi kuogelea bila kuwa na uangalizi makini, lakini pili, eneo wanaloogelea likiwa na viashiria vingi vya hatari ambavyo havitambui. Lakini sambamba na hilo, kuna tatizo lingine la waokoaji maji au wafundishaji masuala ya kuogelea kuwa wachache, hususan mpaka kwa sasa bado niko peke yangu, hivyo inapelekea watu wengi kupoteza maisha pasipokuwa na sababu. Tungeomba sana kwa kushirikiana na jeshi la polisi kwamba kwa sasa upepo unazidi kuvuma na mawimbi yazidi kuongezeka kutembea kwa kasi, tunashauri na tunaomba serikali, hairuhusiwi kwa sasa mtu yeyote kuingia majini kuogelea mpaka hapo baada ya pepo hizi za kusi zitakapokuwa zimeisha. Hayo ndio ulikuwa ni ushauri wangu. Madhara yanayoweza kutokana yaweza kutokea ni watu kupoteza maisha. Hilo liko wazi kutokana na kwamba eneo hili la Gymkhana Club kuna mkondo wa mto Kanoni, hivyo chini huwa kuna matope. Lakini pili, kuogelea kiuzembe nalo ni changamoto nyingine ambayo inaweza kupelekea maisha ya mtu kupotea. Tatu ni kuogelea bila kuwa na uangalizi wa wataalamu katika swala zima la uogeleaji, uokoaji wa maisha.
Jina langu ni Steven Marundo, meneja wa mamlaka ya hali ya hewa katika mkoa huu wa Kagera. Kama ulivyotaka kujua hali ya hewa ikoje sasa hivi mkoani mwetu, sasa hivi tupo kwenye kipindi cha pupwe. Kipindi cha pupwe huanza mwezi Juni na kuisha mwezi Agosti. Kwa hiyo chenyewe kinaambatana na hali ya baridi na upepo mkali. Kama ilivyo inavyojionyesha sasa hivi, tuna upepo mkali Ambao unatoka kusini mwa Afrika huko. Kuna high pressure mbili, lakini mojawapo ambayo ni Mascarene High ndio inayoleta upepo huu ambao tunaupata sasa hivi. Kwa hiyo kwa ziwani, kwenye eneo letu la Ziwa Victoria, kwa kweli hali si nzuri sana. Upepo umeweza kusababisha mawimbi makubwa ambayo ni hatarishi kwa watu wanaopenda kutumia ziwa kama kuoga au kwenda kuvua. Kwa hiyo ni mwezi huu wa 8 tu, kwa hiyo ni vizuri watu wakatulia majumbani au kwenye nchi kavu ili kuepukana na madhara yanayoweza kutokana na upepo huu mkali ulivyo.
Labda madhara yake yanaweza kuwa
Madhara ukishaenda majini, kwa sababu kuna mawimbi makubwa, inategemea na chombo unachotumia, kinaweza kikazama maji, na kama uko mbali na nchi kavu ni hatari kwa maisha. Unaweza ukajikuta unapoteza maisha kutokana na hali hii.
kwa wanaogelea.
Kuogelea pia, kwa sababu unatumia nguvu ya kawaida, unaweza ukajikuta unaishiwa nguvu kupingana na yale mawimbi na hatimaye ukapoteza maisha vile vile. Kwa hiyo ni vizuri kipindi hiki tukakaa tu sehemu ya nchi kavu bila kuingia majini.
Ushauri gani ambao unawapatia sasa waweze?